Na tukaongea tukasema ya kwamba shabaha kubwa ya hii somo, malengo ya kufanya semina hii ni kwamba Mungu ameona ya kwamba watu wanaomwabudu, watu waliookoka, watu ambao wanasema kwamba wanampenda Mungu na wanaomba usiku na mchana wakimtafuta Mungu, ni wao ambao wanalia umaskini na mateso kila itwayo leo. Sababu gani? Sababu shetani ameweka giza kwa nyota za wengi. Ndo nakutana mtu anapenda Mungu lakini umaskini haumwachi. Na wengine wanasema vya Mungu vinagawiaka. Leo watu wanabakiana tu historia ya kusema niko miaka msepake, niko miaka mselpa. Kama uko miaka msepake, mselpa, unaweza kuhesabilia miaka yenye uliishi utakaso mwa ile miaka 20 ambayo uko ndani ya dini, ndani ya dhehebu fulani. Na shabaha ya hii somo ni kwamba shetani amepata uhalali ya kuweka giza kunyota zaidi sana nyota soi, na tunaanza kamata mambo ya Mungu kawaida, kuingia kawaida, kuomba kawaida, buporo kawaida, Bukristo kawaida. Tunaenda wapi na Mungu? Bwana Yesu asaidie sana. Waulize watu ambao wanatumikia shetani. Kwa shetani hakuna mambo ya kawaida. Kama ulienda kwa shetani juu upate pesa na unakubali sacrifice zote zenye atakulomba, pesa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Pesa utapata. Lakini Wakristo wanaenda kwa Mungu, wanamsema dhahabu na fedha ni mali yake, meshie ndio wakulia tena. Na leo wengi wanaanza kata tamaa. Ungali msepake, ungali mselpa, ungali mudini, ungali mukiporo, wala na wewe uliporomoka na maporo na washaporomoka. Bwana Yesu asaidie sana. Malengo ya hii somo ni kwamba Bwana anataka wewe ambaye umekubali kumwamini, wewe ambaye umekubali kuacha dunia, kuacha vyote juu ya Yesu, anakubali akuangazie. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuangazie nuru yake. Zungurusha mpaka tunachoka na tuliacha makazi zetu. Anaongea anasema tuliacha mabibi, tukaacha na makazi na manyumba, kwako tutapata nini? Kitu cha mzuri kenye unaweza shuhudia mtu ya kwamba umekiona kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Wakristo wengi makanisani, mtu akikuya na vifukutu ya wokovu, banamtuliza, anambia peti tushangawia humo hatuyaona kitu. Sasa usitushtule, tunashikulikwanga kiroho kukupitia. Na Biblia inasema kwa Wagalatia, nani aliwaloga? Mlianza kwa nguvu, kwa roho wameporomoka, tumekuwa kimwili. Bwana atuhurumie sana. Siku ya leo ni siku ya mwisho ya huu mkutano, na kama ulikuja kwa nia njema ya kumtaka Mungu ili Bwana aweze kuangazia tena nyota yako ipate kung'aa, na kuhakikishia magharibi ya leo Mungu ataangazia nyota yako. Paulo anasema kwa Isaya 60 mstari ule wa kwanza ya kwamba inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaangaza, batake basitake, leo utaangaza. Na vitu ya Mungu ni vitu tu ya imani, vitu ya imani. Na uchawi nao ni vitu ya imani. Amen, amen. Hauwezi kuwa mchawi kama hauna imani kabambi, na huwezi kuwa Mkristo kama hauna imani kabambi. Bwana Yesu asaidie sana. Imani ni kitu cha msingi ambacho lazima Mkristo awe nacho.
Ili aweze kumpendeza Mungu. Amen, amen. Leo tutakuwa na mambo mengi sana, lakini kumalizishia hii somo yetu. Amen, amen. Kama uko na Biblia yako utaifungua. Tunasoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 17. Genèse 22 17 yake. Kama umefika sema amina. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kukubariki nitakubariki, na kashia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka urudilie hii pamoja nami. Na uzao wako utamiliki ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ambaye umefika magharibi ya leo, na kutangazia kwamba utamiliki malango ya adui zako, utamiliki malango ya waliokupangia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko na nguvu gani wakati sisi tumemwamini Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umefika leo, sijue kama hatuna muda ya kurudilia, lakini tuko tunazungumza habari za nyota, na jana tumeongelea namna gani shetani anaiba nyota za watu.